Shemeji. Shemeji.
Oh, nakuja.
Mzuka.
Shemeji.
Eh.
Salama bwana. Za siku.
Nataka nimsalimie dadangu.
Yupo ndani, yupo ndani.
Nataka nimsalimie.
Ani, wewe mama. Mke, nakuomba.
Nini tena jamani?
Njoo, amekuja shemeji bwana kusalimie bwana. Shemeji anakuja asubuhi kweli? Au kuna chai nyumbani?
Fanyeni faster basi.
Msalimie bwana. Huyu hapa bwana.
Mbona amevaa ndala?
Ah?
Mbona amevaa ndala?
Umesema?
Kwa dada yangu unamvalisha ndala, au sio?
Tumvalishe buti basi.
Kwa wakati unamchukua kwetu alikuwa hivi. Hebu njoo.
Shemeji sikiliza, ni asubuhi shemeji. Sasa ni asubuhi. Sasa angevaa kiatu. Ana viatu vingi anachoma kumoyo huko ndani.
Alafu sikia. Asubuhi watu wote wameenda kazini. Alafu nyinyi mnafanya nini sasa hivi? Kwa nyinyi baada ya kufanya kazi mnashinda mnalala tu. Yaani kiroho safi tu, au sio?
Sikiliza shemeji, muda wa kazini ulikuwa bado. Ungekuwa tayari tungekuwa kazini.
Alafu na haya manyoya mbona hautoe vipi? Nakupa adhabu.
Adhabu gani tena?
Hebu nigie shilingi 10,000. Wewe hauwezi kumvalisha dadangu ndara hata siku moja.
Wewe sikiliza.
Wakati unamtoa kwetu hakuwa hivi.
Nisikilize basi.
Adhabu yako nipe shilingi 10,000.
Basi. Nenda kuchukua sasa hivi shemeji.
Kachukua, la sivyo nitavunja mlango sasa hivi.
Huwa nichukue.
Nigie 10,000 sasa hivi. Alafu na marufuku kumvalisha dadangu ndara. Nigie 10,000 hiyo.
Yeah.
Bora. Alafu muende kazini. Sio mnalala na asubuhi. Bora ni.
Sasa umempani?
Unakuja na makaka kama hawa sasa.
Wewe haiwezekani uishi na dadangu mimi, halafu namfanyisha makazi kibao.
Umesema dada yako yani.
Meza, dadangu yule.
Ni ana ndugu wengi.
Sasa ulijuaje? Mimi ndo wa kwanza, ndugu yake wa kwanza kabisa. Haya, nipe 15,000 hapa.
15,000.
15,000 tu. Alafu sinaga mambo mengi. 15 tu.
Subiri nichukue.
Hapo sawa, safi sana.
Subiri.
La sana.
Unaniita?
Maisha mabadiliko tu. Kila siku vile vile tu. Hata sisi tubadilike. Ubaya ubaya tu. Kutoka kwenye wema kwenda kwenye mabaya. Mambo.
Poa.
Na shida na hiyo miwani.
Una shida ya miwani yangu? Kaka 70,000.
Na shida na hiyo miwani. Hautaki? Na shida na hiyo wiki. Unamchekia nani? Unamchekia mimi? Naomba na hilo koti. Na hiyo kanga. Watu kama nyinyi ndio fresh. Sio tunaanza kuhangaika. Naomba na simu. Faster. Unaweza kwenda. Kama napita pita, kama narudi rudi. Hapa mpaka zijae hapa.
Yaani kachukua simu yangu, kachukua mpaka wigi, koti, kitenge. Sasa mimi narudije nyumbani hivi jamani?
Sikiza mdogo wangu. Haya mambo ya kawaida. Na mimi hayanitishi kwa chochote. Cha msingi wewe pita hivi. Afu mimi nitapita hapa. Tukamzingire yule boya. Si umesema unamsoma vizuri sehemu alipo? Ndio, pita hivi.
Ha? Rudi tena? Eh?
Au nataka nikuvue ndio hadi suruali yako.
Nataka simu yangu. Na hivyo vingine bora hata ubaki navyo, lakini simu mwenzako mimi ndo ofisi hiyo.
Haiwezekani, simu mimi ndo na shida nayo. Au nataka nikutoe hadi viatu nini? Vipi bwana? Au namna?
Na sina cha kutoa chochote.
Tulia hivyo hivyo. Acha uboya.
Ah, kumbe nilikuwa najivunia hicho. Unaweza kusema nini sasa?
Ndio tabia yako ya kila siku, si ndio?
Ndo kazi yangu sasa.
Hujakutana na wababe.
Hiyo ndo kazi yangu. Hamna kitu mwanangu. Kama vipi sichukueni hizo hapo.
Eh? Hisi bastola alikuwa naye yeye. Mbona haitoki sasa? Mnaniita? Kwa hiyo mnataka kusema kwamba hiyo mishikaki amewauzia huyu fala.
Katuzia huyo mizuri.
Sasa je, ni tamu kabisa. Tena kung'ombe kukubwa kule.
Mitamu kula kwa eh?
Kwa hiyo anauzia watu mishikaki ya mbwa.
Mitamu sana.
Oya, huyu mnaelewa kwamba akawauzia mishikaki ya mbwa?
Mama
Hiyo ni mishikaki ya mbwa.
Umesema nini?
Huyu nimemkuta huko akiuza mishikaki ya mbwa. Anauzia watu wengi tu.
Wewe jamaa, mbona tunaharibiana kazi?
Anadai kwamba ni mishikaki ya ng'ombe.
Mbona tunaharibiana? Wewe mnaona mishikaki ya mbwa hiyo?
Mishikaki ya mbwa.
Hiyo ni mishikaki ya mbwa mnayokula.
Eti wewe umeshatema?
be, hii ya senga sikabu anda.
Kwa nini unauzia watu mishikaki ya mbwa?
Hapana.
Wewe bwana, wewe nawe ulikotokea tunaharibiana bwana.
Eh? Na nyinyi mnakubali
Kwa hiyo mimi nionekane mimi na
Wewe usile bwana.
kiboyaboya kabisa kula mishikaki ya mbwa.
Ya mbwa tema.
Sikia. Tuungane wote kumpeleka kwenye chumba ambacho cha mateso. Inatakiwa huyo apigwe vya kutosha.
Kwa hiyo hii tufanyaje?
Apewe vitasa kama vyote. Kwa hiyo hapa wanangu, kama vipi? Nyinyi mnatapika hiyo mishikaki?
Mshikaki.
Nimeona mnatema mate hapa. Kwa hiyo kama vipi?
Ya mbwa.
Tukaitupe, leta nikaitupe kama vipi?
Ngoja, ngoja.
Ah, sasa mbona wewe njoo. Si nikakuachia hapa.
sasa wewe, nyinyi mnaona ya mbwa hiyo kweli?
Alafu ukachapa raba. Hebu lete tuitupe.
Ila yenyewe tamu. Ngoja kwanza.
Bei ya
Ngoja nakupa.
Kama hiyo mishikaki ya mbwa. Sasa mnazuiaje sasa?
Ngoja ngoja kwanza.
Lete tukaitupe.
Mpatie, mpatie hii, mpatie.
Ah.
Lete.
Mpatie hii basi.
Oya. Subiri sasa, subiri. Subiri.
Mpatie basi. Pui, ya mbwa sio
Bwana
Leteni hiyo
nzuri.
nyinyi mnampa hiyo.
mishikaki.
Ya ng'ombe hiyo mimi nawaambia.
Kwa kama vipi tu mshike twende tukamnyanyasa.
Sasa nishike nini bwana?
Oya, mshike nyuma.
Mimi siondoki, mimi sikimbii.
Oya, hebu tulia.
Mimi sikimbii bwana, niko hapa hapa.
Mshike huyo, mshike twende. Tumpeleke kwenye
Wewe unaamini?
Twende naye.
chumba ambacho cha mwende mkampeleke kwenye chumba ambacho cha mateso.
Ametuzia. Ya.
Sawa?
Be, kaka bwana
Wewe unatuzia mbwa.
Haiwezekani kabisa.
Na
Unafanyaje?
sometimes na nyinyi.
Ah, mbona unakula?
Wewe mbona
Wewe dem jiheshimu. Mimi hainidhuru.
tayari tushaibiwa kijanja, twendage tu.
Mnaniita?
Sharobaro naye kama bandage yule atembea na dadangu mimi.
Huyo huyo.
Twende wapi?
Twende, twende. Angalia kule.
Nimemwona kwa macho yangu mimi mwenyewe.
Si yule. Si yule.
Nimemwona. Au afa anajipukuta mata. Ni leo.
Nakwambia mimi hakia nakusaidia kupiga. Piga pushapu hapa. Piga pushapu. Piga zote. Piga pushapu. Nakwambia nakusaidia.
Nini?
Ni leo si nipige mtu, si niue mtu.
Eti. Yule si ndo yule Sharobaro.
Haiwezekani. Haiwezekani, mimi nakwambia haiwezekani.
Twende.
Haiwezekani.
Wewe, nakwambia.
Oh, nini?
Haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Haiwezekani.
Kitu gani?
Wewe huyu nani?
Hebu usiogope sawa. Tulia.
Wewe,
Ah, nitacheza naye.
Haiwezekani, nakwambia haiwezekani.
Haiwezekani nini?
unazingua.
Haiwezekani.
Kitu gani?
Wewe.
Haiwezekani. Hivi.
Nini?
Geuka kwanza. Mama yangu.
Aya, imeisha. Mimi hapa chali.
Tayari.
Mnazungumza nini nyinyi?
Si dada yako.
Tayari.
Tayari nini?
Si dada yako.
Wewe rudi huko, rudi huko mnaenda.
Si dada yako.
Tayari.
Mimi naomba niende, umeshamuona.
Wewe nenda, nisaidie.
Mnaweza nimsaidie, hautanisumbua.
Nisaidie.
Nini?
Hautanisumbua,
Yaani hapa mimi
Nini?
nimsaidie. Nimsaidie, hautanisumbua.
Mnachokiongea nini mbona siwaelewi? Siwasomi yani mnachokizungumza ni kitu gani?
wewe umefanya nini?
Naomba niende. Naomba niende.
Usiende bwana. Mimi siwezi peke yangu, tukiwa wote sasa.
Tupige push up. Tupige push up.
Piga push up.
Tupige, piga hapa, piga hapa, piga hapa.
Piga push up.
Hivi unawaelewa vizuri? Unawafahamu?
Mimi nakwambia.
Inauma hiyo.
Sema inauma.
Hivi.
Inauma. Inauma. Ngoja nichomoe.
Oya, kitu gani mbona mnatuletea kelele hapa?
Ameanza.
We.
Mbona mnapigia kelele ambazo hazina hata
Bwana, kama
Show yako hii.
maana?
vipi nini?
Show yako hii.
Huyu dada yangu huyu. Huyu dada yangu mimi. Na umetoka naye wapi? Umetoka naye wapi? Hapo
Sipende kujua, umesikia? Kama ni sister yenu sasa shida nini?
haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani nini?
Mimi napiga mtu hapa, napiga.
Kwanza wewe usikimbie, wewe usikimbie. Hao nitacheza nao mwenyewe, njoo, sogea, sogea.
Una.
Sogea, usikimbie, hao nitacheza nao mwenyewe.
Piga, usiogope. Piga.
Kwa shida yenu nini?
Haiwezekani, haiwezekani wewe dada yetu hivi hivi. Yaani hapa haiwezekani.
Kwa hiyo mnataka msemaje?
Yaani hapa haiwezekani, haiwezekani.
Yaani mnataka mfanyaje yani kwanza?
Yaani panachimbika.
Mnataka mfanyaje?
Panachimbika.
Patachimbikaje yani?
Panachimbika. Nakwambia panachimbika.
Kwanza njoo. Nyinyi mmesema kwamba
Njoo hapa. Dada njoo, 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 njoo dada. Dada njoo, unakubalije kweli? Ona mwenyewe, ona mwenyewe, ona, ona. Hivi.
kitu gani?
Hivi hivi wewe ndio umefanya hivi.
Nini?
Hivi, hivi.
Sasa sikia. Sikia. Sasa nyinyi. Sasa njoo. Nyinyi mnasema na nyasi. Basi mtoeni nyasi, mtoeni hizi nyasi wote. So, na wewe sogea. Mtawapiga vichwa, mtoeni nyasi zote, mtoeni. Toa nyasi.
Sasa tutoe nyasi.
Oe, wewe unanisikia vizuri? Na wewe sogea hapa.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sogea hapa. Oe. Haya, mtoeni nyasi.
Mimi natoa.
Mtoeni nyasi, wewe geuka, geuka.
Mimi natoa.
Haya.
Mimi natoa.
Yaani dada yangu kweli.
Mimi natoa.
Mtoeni nyasi zote.
Mimi natoa.
Toeni nyasi zote.
Tuweke
Huyu inaonekana ndo dada huyu amefanya nguvu hivi.
Oya, toeni nyasi, toeni nyasi hizo.
Itakuwa amemlazimisha hivi hivi. Amemlazimisha dada yangu mimi.
Toeni nyasi.
Akitumia nguvu na kwetu hivi.
Mnapenda kunizingua sana. Kwa hiyo kuwa na dada yenu, mmeniona mimi kama boya au mmeniona kama mimi kolo sana?
Mtu akiwa na mabavu ndo anafanya hivyo kweli.
Sasa ukome kwa na dada yako na wewe.
Ah, bwana mimi ni bwana.
Wakina makaka.
Basi bwana mimi kesi imeisha.
We, sogea hapo, naenda wapi? Nyasi zimeisha hizi. Toa nyasi.
Kesi imeisha bwana.
Toa nyasi hizo.
Basi baki naye tu, mimi nimekufresh tu.
Oe, oe.
Ah, basi natoa.
Malizia, malizia.
Ah, tembea. Tembeeni.
Twende dada yangu, twende.
We, aenda wapi? Ulikuwa naye wewe? Haya.
Sasa umesema twende.
Ulikuwa naye, hebu tembeni. Mzingo wetu ni wetu. Unaniita? Naona umestarehe mwenyewe.
Vipi?
Barida.
Mwenzako mimi hapa nina jambo nataka niongee na wewe hapa.
Jambo lipi?
Naomba hata kukaa au ndio viti hamna.
Sogea kidogo.
Sasa wewe tutakaa wawili hapa.
Sasa utakaa wapi hapa? Nitaenea hapa. Oh, naangalia na.
Ah, hiyo misigara yako bana.
Stori gani wewe unataka uniambie?
Mimi mjamzito.
Eh? Mke wangu. Wewe ni mjamzito? Eh. Sharobaro wa Njombe mwingine anatokea huyo. Mama mkwe. Hey, nimekuja na taarifa mpya. Taarifa nzuri kabisa.
Naitika mwanangu abe.
Mke wangu mjamzito kaniambia. Ah, mke wangu mjamzito.
Mjamzito mke wako. Ha! Mbona hujamaliza?
Mjamzito, mke wangu mjamzito. Mjamzito. Mke wangu kaniambia ni mjamzito.
Sasa
Hizi ni taarifa mpya kabisa.
ndo unakuja kuniambia hivyo?
Eh?
Silibidi ukalia kiti mwanangu ili ndio uanze kuniambia. Ndio adabu hiyo.
Si ndo nakupa taarifa sasa.
Sasa ndio adabu hiyo. Halafu uanze kucheza mbele yangu mimi, uanze kucheza.
Eti bamkwe.
We mwanangu wewe.
Kwa hapa nimekosea kabisa. Ah.
Hey, uli mwana mtoto wa nani?
Sasa mamkwe. Si ndo nakupa taarifa, nakupa taarifa mke wangu mjamzito.
Useme hivyo. Huwa wanasemaga hivyo, una adabu. Ndio adabu hiyo, heshima hiyo ya kufanya hivyo.
Yamekuwa hayo tena.
Unanambia hivyo mtoto wangu mimi tena unasema hivyo.
Sasa si ndo nakupa taarifa, kaniambia kwamba yeye ni mjamzito.
Sasa ni nani wako mimi? Mimi unaniita ni mama mkwe, halafu nasema hivyo. We mtoto.
Nimekuja kwa furaha zote na kuambia mama mkwe labda mtaweza kufurahi. Oya dingi.
We mwanangu, mwanangu, sio wanasemaga hivyo.
Shemeji.
Hebu imba tena, imba tena, imba tena.
Mke wangu mjamzito, mjamzito, mke wangu mjamzito.
Na wewe ndio akili yako hiyo.
Namba baba.
Ana akili tena vipi?
Na we mwanangu tena, imekuwa hivyo?
Si ndo tunafurahi wote, tusimame basi tucheze.
Sio hivyo mwanangu, hawafanyagi hivyo mwanangu.
Eh?
Ni mwiko kabisa kabisa, mwiko. Unafika kwa heshima, unaambia, unakalia kiti, unaambia. Halafu na mimi ili niende kwa wazazi vizuri, tupatane vizuri.
Kwa mwiko nyumba hii tu au sehemu zote?
Ha, ni kosa. Ukifanya hivyo kote ni kosa kubwa kabisa, utakuwa huna heshima, huna adabu.
Eh. Barida, barida, shemeji. Mzuka.
Unazingua na
Na wewe kama utakuwa hivyo utapata mchumba hata siku moja.
barida, mimi nasema barida.
Wewe unakuja kuwauzi wazazi wangu. Nenda bana.
Hebu nenda, hebu nenda, nenda ulikotoka huko mwanangu.
Kama mmemind fresh. Barida hamna noma.
Hello. Mwanangu Tina. Hebu Tina, mume wako amekuja hapa. Hana adabu, amekuja bila adabu. Amesema wewe ni mjamzito, ndio ya kunambia mimi hayo. Ya, tutakaje mimi na wewe hana adabu, hajakalia hata kiti mwanangu. Hivi wewe utaishi na mume huyo kweli wa namna huyo? Penye wewe ni mjamzito? Ehe. Amefika hapa. Na kaka yako hapa ameanza kulimbuka hapa, anaanza kucheza kama mtoto mdogo. Nimesema ndage kwao kabisa. Sitaelewa kuwa kweli tutaishi vizuri na mimba hiyo. Utunze mimba ya watu hiyo. Ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu umepewa mbaraka huo.
Hey, wewe nyumbani kwa mama umeenda kuongea nini?
Mke wangu, hiyo mimba
Naongea na wewe sasa hivi hapa. Umeenda kuongea nini nyumbani kwa mama?
kumbe nishawasoma wewe na bi mkubwa wako. Inaonekana hamnipendi mimi. Sasa nimeshaamua kaitoe hiyo mimba. Bora.
Unaniita?
Huyu lazima nimfunge huyu. Huyu amezoea kuvimba vipalila tu huyu.
Kweli? Na mimi huyu jamaa hajui kucheza.
Kuna
Toka juzi mimi nimemuona.
alafu ajifanyaga anajua kucheza mwenyewe, anaweza ataniweza mimi huyu. Wewe utaniweza mimi?
Ah, hajui kucheza.
Angalia sasa amenipa ya bure.
Ila mimi nakuamini.
Kwani nisile hivi kama hivi? Eh? Haya sasa twende sasa.
Ha?
Eh? Unaona ziko ngapi hizo? Mbili.
Hizo siri yake bwana.
Kuna hii, alafu kuna hii hapa.
Ehe.
Haya, hapo sawa.
Kwa twende. Hivi
Lakini
brother, we nani?
Sharobaro wa Njombe.
Nice Mgabe huyu Sharobaro wapi?
wewe ndio unajiita Sharobaro wa Njombe, tunakuomba kwanza.
Oya. Eh bwana, ametoka tauni mwanangu, ametoka tauni
Hebu zunguka hapa.
Katoka town huyu.
Sharobaro.
Ajita anatoka kushuti.
Mwanangu ni aje?
Kametoka town haka.
Wewe.
Ehe, vipi Sharobaro?
Mna shida gani?
Em sikiliza. Samani, wewe nasikia unawaga unaigiza igiza sio? Unaweza kuigiza kweli?
Kwa hiyo shida yenu ni nini?
Unaweza kuigiza kweli?
Mna shida gani nauliza? Mmeniita hapa napita.
Kuna kuigiza na kuingiza. Wewe unaigiza unaingiza.
Tuingie kwenye pointi ya msingi.
Kiufupi hatuelewi kazi zako. Acha kazi unaofanya.
Afu niache kazi.
Piga mishe nyingine.
Wewe ndio Sharobaro wa Njombe.
Sababu sijiite Shalo na unaharibu majina maplasta kama umeumia yani.
Au sio?
Eh.
Plasta makovu, acha makovu basi.
Mwanangu na kama unapiga piga sana zile.
Unazingua kinoma.
Au sio?
Inawezekana hamnifahamu vizuri.
Wewe tukufaa tukujui wewe una shida
Ah, wewe
Tuachie wewe ndugu yetu wewe mpaka tukufahamu wewe.
wewe. Acha kuzingua wewe bwana wewe. Wewe bwana nani tukufahamu? Watu wengine wanasema
ila
Na anazingua na
tufahamu.
mwanangu hizi kazi nazo ni shida.
tutamjuaje sisi?
Anafeli.
Yeye anajiita Sharobaro wa mjini wakati si hatumjui bwana.
Sisi tunamjua. Si huyu nimesoma naye yule darasani nilikuwa la mwisho kwenye mtihani.
Ha, kweli?
Kuna maboya huko kitaa. Eti wananiambia mimi kazi ninayofanya haieleweki. Wakati Dar es Salaam, Mbeya, mikoa mingi tu wananisifia kwamba nafanya poa. Alafu maboya hapa hapa mtaani kwangu wananizingua.
Unawajua?
Na wafahamu vizuri kabisa. Wamekaa hapo nyuma wanacheza draft. Nilitaka niwafanye vibaya.
Niachie mimi. Kazi ndogo sana. Sicheze ligi ndogo. Kaa pale tulia. Unajua ndio kufanya nini? Yaani wenyewe watakuja.
Hivi wananifahamu vizuri mimi?
Tulia sasa. Nikija hapa stage ya kwanza nikukute chini, maana naenda kuambia kule umefariki.
Utaenda?
Mbona hivyo hujui kama nabii hakubaliki nyumbani?
Nabii akubariki nyumbani.
Nabii hakubaliki nyumbani mpaka nje huko labda watu wanaokuwa.
Una maana gani kusema hivi?
Na namna gani kusema hivi? Sasa unafikiri hao mpaka wanaanza kuona sijui wewe umesema wanakudharau, si ndio?
Ndio wananidharau, wanasema eti kazi zangu mimi haziiti.
Unajua kwa nini?
Wakati mimi nasifika mikoa mingi kabisa.
Nimekwambia tulia sasa. Mimi na play part yangu. Naondoka hapa naenda kule, naenda kuwachachafya. Naenda kuambia umefariki. Nakuja nao hapa. Watakuja, tulia. Na nikifika hapa nikukute chini yani
Kwa wakifika hapa nimekufa watafanya nini?
si utasikia sasa maneno yao, utasikia. Unafikiri wataendelea kudharau pale?
Watafanyaje? Watanisifia?
Wewe unanisikiliza?
Ndio.
Nimekwambia nikirudi hapa nikute umefanya nini?
Nimefariki.
Naondoka. Nimekwambia nikukute hapa umelala, nyosha vidole, kauka.
Barida. Kufa mbona hamna noma? Kufa tu wala hata isumbui.
Nye sikilizeni.
Samia sikiliza. Huyu mwanamke chizi huyu. Bwana tuharibie kwenye mudi tena.
Wewe vipi?
Hebu kuna nini?
Mume wangu kafariki.
Unasemaje?
Mume wako?
He.
Si yule Sharobaro?
Huyo huyo Sharobaro wa Njombe.
We yule Ile CD yake aliyekaba roba hivi unayo?
Mvaa makoti marefu huyu.
Si amepita sasa hivi hapa.
Jamani.
Wewe, hebu twende.
Twendeni.
Ah, haiwezekani. Una maana basi alikuwa mgonjwa.
Wewe.
Shalo, Shalo.
Sikiliza bwana.
Aisee, kumbe kweli.
Kumbe kweli amekufa.
Mama yangu we.
Amekufa.
Oh, ndio umekufa.
Wewe huyu jamaa mwanangu ni mwigizaji bonge la mwigizaji.
Hapo alikuwa anakuja vizuri kweli yani kwenye uigizaji.
Ni kweli.
Yani.
Jamani, huyu jamaa unakumbuka ile ya nani, ile ya Simba na Yanga ile alicheza vizuri.
Yaani alicheza vizuri kweli yani.
Unakumbuka karibu hadi ile nguo akaificha kabisa naogopa.
Aliweka hapa kwenye mpati.
Amka basi ucheze nyingine kama ile.
Unajua mimi bado siamini amini.
Shalo, Shalo,
Amekufa kweli. Ngoja
Jamaa yetu alikuwa mzuri jamaa yetu.
Shalo.
kwanza. Shemeji, hivi una ile CD yake nyingine ile aliyekaba roba ile? Anayevuta bangi tukaangalie kidogo.
Kwa vea. Ili unyumba uno.
Aisee. Huyu jamani, mbona yani hapa kijijini hapa alikuwa anatambulika vizuri, yani anakuja vizuri.
Jamani. Vizuri.
Mimi mwenyewe nilikuwa namkubali kinoma huyu jamaa.
Mishabiki wake nyote, sio wewe sio shabiki yake na wewe sio shabiki, mimi ndio shabiki yake.
Na amekufa.
Wewe mimi hapa, mimi ndo
Mimi
Mimi hapa mimi ndio
shabiki yake jamaa.
namkubali, mimi ndo
Huyu
shabiki wake.
namkubali.
jamaa alikuwa mzuri.
Kuna ndio mimi namkubali kinoma.
Wewe sasa wewe.
Eh!
Marehemu.
Mama. Wewe si umekufa wewe?
Alafu nyie maboya nitawafuata. Oe.
Mama.
Mlikuwa mnazungumza nini?
Kwa hiyo huyu mzimu size au?
Si nimewakuta kijiweni pale nyinyi. Sasa hizi mnaongea nini?
Mama yangu. Kwa hiyo wewe umefufuka.
Kwa sasa hivi mnajifanya mnanisifia wakati mlikuwa mnaniponda sana, mnasema kazi zangu hazipandi hewani.
Sasa kwa hiyo yani wewe hapa tuseme hapa sielewi.
Kumbe nyinyi mnasubiri mtu akifa ndo mnaanza kumsifia.
Wewe umesema amekufa huyu. Mama yangu.
Unanifahamu vizuri?
Wewe hapo Sharobaro, yani Sharobaro ambaye tunakufahamu
Sema naye dili
Hebu
vizuri.
naye huyu huyu.
ongea kama mlivyokuwa mnaongea kule.
Wenzako wako wapi?
Wewe Sharobaro sio mimi wale. Sio mimi bwana, wale pale.
Ongea kama mlivyokuwa mnaongea kule.
Wale pale ndio walikuwa wanakuambia wewe Sharobaro.
Mke wangu, kaniletee kisu.
Sharobaro ambalo wewe mama.
Unanifahamu vizuri?
Nakufahamu wewe. Yaani wewe Sharobaro nakukubali sana yani mwanangu.
Mimi ndo nani? Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja.
Nakukubali.
Mimi ndo Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja.
Sawa sawa. Sio mimi lakini wale ndio.
Siwezi nikaa napita njiani alafu mnaniongelea uboya uboya tu.
Wewe utamwonea huruma, naanza na mimi mwenyewe. Au unasemaje?
Anza naye, anza naye. Hata hivi.
Sharobaro
Hivi.
Subiri.
mimi mjue mimi nakupenda sana au sio?
Kaa chini.
Yaani mimi nakukubali. Umeona?
Unanikubali?
Shemeji, mimi nilikuwa
Pale mlikuwa mnaongea utumbo gani?
Wewe wenzako wako wapi?
nakukubali huyu.
Oya.
Wale ndio walikuwa wakubali yeye.
Kawafuate wenzio, kawafuate maboya wenzio.
Poa poa. Poa, ngoja niwafuate.
Unajua pale mmenizingua sana machizi, mmenizingua sana.
Mimi sio mimi sasa, ngoja niwafuate sasa.
Huwa sipendi ubaya ujue. Mnanichukulia barida sana nyinyi. Chuchumaa chini, ruka kichura kichura huko ukiimba nyimbo yangu.
Sasa mwanangu kama vipi nini ngoja nikawaite na wale afu tuje tuimbe wote.
Mimi nitakuanzishia chorus afu wewe utaitikia. Hebu chuchumaa chini, chuchumaa chini. Chuchumaa chini.
Mwanangu sasa.
Haya, mnaniita ruka kichura kichura. Ruka kichura kichura.
Okay, poa poa.
Mnaniita?
Sharobaro wa Njombe.
Mnaniita?
Sharobaro wa Njombe.
Ruka kichura.
Naruka Sharobaro.
Juu, unaruka juu.
Okay, poa.
Mnaniita?
Sharobaro wa Njombe.
Nani?
Sharobaro wa Njombe.
Mnaniita?
Sharobaro wa Njombe. Sio naweza.
Nani? Haya, kawafuate wenzio.
Sharobaro wa Njombe. Okay.
Kawafuate maboya wenzio. Nenda ka.